Naomba tuelewane kitu kimoja. Naomba mniache kidogo nipumue. Eh? Mmekuja mpaka ofisini mmenifuata, nimewafukuza hamkomi. Eh? Kwa sababu gani lakini? Kwani mama ni kitu gani hicho unataka kuzungumza na mimi mpaka mnifuatefate nyuma hivi? Eh? Mkiwa na shida na mimi nipigieni simu, nitawafuata kwenu. Sio tunafuatana fatana nyuma kama kondoo. Au mmeniona mchungaji wenu?
Maria mwanangu, kipenzi changu.
Hello, habari. Naitwa Imani Tembo kutoka The Empire TZ na leo tuko na Jua Kali. E bwana, kama kawaida kikaangoni, leo tuko na sini ya Luka na Maria pamoja na mama yake Luka. Kama unavyojua, Maria amekuwa ni mtu ambaye haonyeshi mapenzi ya dhati kwa Luka na amekuwa ni mwanamke ambaye amemdanganya mara nyingi zaidi Luka. Luka amekuwa kwenye maumivu makali sana na Maria, na mara kwa mara akikutana na Maria, asilimia kubwa anaangusha chozi. Na kama unakumbuka, kuna sini ambayo Luka alimpelekea, alitaka kumfanyia surprise, yani alimfanyia surprise Maria kumvisha pete kanisani, lakini kwa sababu kulikuwa na bwana Thomas pale ambaye alikuwa ana deti na Maria kimapenzi, kwa kumdanganya mke wake, Maria hakuipokea ile pete akaondoka. E bwana, Luka alilia sana pale, lakini Luka hakukata tamaa. Bado kuna hii sini ambayo imezua utata kwa watu wengi, Luka kwenda na mama yake ofisini kwa Maria, na Maria akatoa maneno ya kebehi, maneno ya dharau, yani kuonyesha wale ni mzigo kwao, maneno ambayo kwa kweli kila Mtanzania angeambiwa vile mama yake, aisee, ilikuwa inauma sana. Hakuna mtu ambaye angekubali na kuendelea kufuatilia. Lakini kwenye Jua Kali wameonyesha kwamba Luka ni kijana ambaye ana upendo wa kweli na anaendelea kufuatilia bila kukata tamaa. Sasa kwa wewe kwenye maisha ya uhalisia umefanyiwa vile kanisani, matendo mengi umefanyiwa, lakini bado mama yako anatukanwa mbele, yani anadhalilishwa kwa kuitwa mzigo. Wewe unaitoleaje hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Karibu sana The Empire TZ. Tunatumaini utaweka komenti yako hapo ili sasa tuweze kujua kwenye uhalisia wa kawaida hii inakaaje. Asante sana wa Tanzania.